Jumapili nyingine adhimu tena mwanamichezo, karibu tuzungumze kile ambacho tunazungumza kila itwapo leo, pale ambapo Mwenyezi Mungu anatubariki pumzi ambayo hatuilipia hata shilingi 10. Kazi yetu sisi Mpenja TV ni kusogezea wewe taarifa za kimichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Leo tunazungumza kuhusiana na mchezo ambao macho na masikio ya wanamichezo Tanzania nzima na nje ya mipaka ya Tanzania pia yako hapo. Young Africans dhidi ya Real Bamako pale kwenye taifa la Mali. Ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika unapigwa leo majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Niko na The Kilwa Finest hapa, mtaalamu wa soka la kimataifa. Kubwa ni kufahamu mchezo huu unakwenda kuwa namna gani, Real Bamako wakoje. Huenda kwa umesikia chambuzi nyingi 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 nyingi, lakini leo tunakwenda kuutamatisha hichi ambacho unatamani kusikia na kufahamu kwa ukubwa na upana wenye hadhi ya kimataifa. Tuzungumza na Kilwa Finest hapa. Kubwa ni kufahamisha tu Mpenja TV tunazungumza michezo na sisi tunapewa dhamini mnono na Silent Ocean, mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati pasina babaishaji wowote. Tuko na Mine Labs, hawa ni wataalamu wa kupima madini kwa viwango na weledi mkubwa kweli kweli, wanapatikana Mbeya. Njoo Kariakoo 2020, sehemu ambayo unapata viatu vikali. Tuzungumze na Kilwa. Bana, kuna sehemu inaitwa Njoo Kariakoo 2020. Kama una shida na raba, t-shirt kali, fika pale utanikumbuka.
Inshallah.
Fika.
Ujambo lakini.
Jambo wewe jambo.
Nitafika inshallah.
Basi mimi nakupa ofa tukitoka hapa mguu mguu na kupeleka pale.
Twende huko sio? Apia.
Wallahi.
Sawa, kila mwenye kuapa ataulizwa alichokiapia ama alichokiahidi kuwa kilikuwa kina usahihi wa namna gani, kwa kiasi gani. Hiyo ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinaeleza hivyo.
Kabisa.
Sasa Inshallah.
Tuseme inshallah.
Sasa wewe inshallah ni kubwa sana ndugu yangu.
Ndio.
Jichanganye.
Nakupeleka.
Niambie.
Sawa. Ghalib, leo kuna mchezo mkubwa ambapo macho na masikio ya Watanzania yote yako hapo, Real Bamako kutoka Mali. Kabla tujazungumzia Yanga kwanza, tuanze na hawa Real Bamako, unawafahamu na umewafuatilia kwa namna moja ama nyingine. Niambie, ni timu ya aina gani? Soka lao wanacheza soka la namna gani? Mchezo utakuwa mgumu kutokana na mchezo huu kuwa ni wa kimataifa, kombe la shirikisho. Tutegemee Real Bamako wakiingiaje kwenye mchezo huu wa leo? Wachezaji wao wakoje na aina yao ya uchezaji ikoje? Kipi ambacho Young Africans watarajia kukutana nacho saa moja?
Bismillah. Kitu kikubwa ninachojua kwamba kwenye huu mchezo Real Bamako anaingia kwa tahadhari, wakiwa wanafahamu kuwa ni mchezo muhimu zaidi pengine kuliko ile miwili ambayo umecheza. Kwa sababu michezo miwili umepoteza, kwa maana ya umevuna alama moja, it's almost umepoteza yote. Mmoja kavuna alama moja nyumbani na US Monastir na mmoja amepoteza ugenini Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo wanaamini kuwa hapa ndo inaenda kuamuliwa hatima yao. Yaani mchezo huu unaenda kuamua hatima kwa asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo ni mchezo muhimu zaidi kwao. Ni mchezo ambao wana kwa namna yote ile inabidi wapate alama tatu. Wana faida ya kuwa nyumbani. So nafikiri ile michezo miwili iliyopita huu watacheza kwenye ubora zaidi kuliko ile miwili iliyopita kwa sababu ya hayo mazingira ambayo nimeyazungumza. Lakini kama haitoshi kwa sababu wanacheza nyumbani, lakini kama haitoshi kwa sababu wanacheza na aina ya mpinzani ambaye wakati makundi yanapangwa walikuwa wanafanana naye kwa maana ya ranks, walikuwa wanafanana naye wote, hawakuwa na points za CAF. Yanga hakuwa na point na wala wao hawakuwa na point, lakini wanakaribiana naye kwa maana ya kumsogelea kwenye mazingira ya kundi kabla ya kuanza. Kwa hiyo naamini huyu ndiye mpinzani ambaye tunaweza tukamfunga. Hizo ni dhana ambazo ziko nje kabla ya dakika 90 za mchezo, kabla ya kundi kuanza. Sasa Real Bamako pengine kwenye hesabu zao za kuchukua alama walikuwa na count kuna alama za Yanga, kwa maana hapa nyumbani wachukue alama tatu za Yanga, alafu wakiwa wanajua kabisa kwamba mechi ya pili ya Dar es Salaam haitakuwa mechi rahisi. Sijui mipango yao itakuwa iko vipi, lakini sifikiri kama walikuwa wanafikiria eti Yanga naye awafunge wakiwa Bamako. Iko kitu ni kigumu. Lakini sasa hayo ni mazingira ya nje. Tukija kwenye mazingira ya ndani ya fact zaidi na uhakika, Real Bamako na Young Africans, Young Africans ni heavyweight kwa sababu ni mabingwa mara nyingi zaidi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo kwenye viwango vya ligi wanaibiti ligi ya Mali kwenye maeneo mawili. Kwanza ni ligi bora kwa maana ya kiushindani, ligi ya Tanzania kuliko ligi ya Mali. Lakini pia ligi ya Tanzania ni ligi yenye ranks kubwa kwenye michuano hii ya kimataifa kuliko ligi ya Mali. Kwa maana kwamba wapo katika mataifa provided zile chance 4 za kushiriki michuano ya CAF. Kwa mantiki hiyo sasa, unaona kuwa Ligi ya Tanzania imepiga hatua kuliko ligi ya Mali. Kiushindani ligi ya Tanzania imepiga hatua kuliko ligi ya Mali. Sasa unatoa mwakilishi ambaye ni bingwa wa ligi ya Tanzania, alafu anaenda kucheza na mwakilishi ambaye si bingwa wa ligi ya Mali. Maana kwa sababu Real Bamako ndio timu namba 3 kwa mafanikio nchini Mali. Stade Malien na Joliba Athletic Club. Hawa ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Mali. Sasa hata kama angekuwa Joliba, hata kama angekuwa Stade Malien, still ningeweka katika hili report. Yaani hawa Real Bamako inawezekana kwa tunawaonea. Hata angekuwa Joliba na Stade Malien, bado ningetoa mazingira haya haya ambayo nayatoa kwa Real Bamako, kwa sababu hazitofautiana sana kilevel kwa miaka hivi karibuni, ingawaje huko nyuma kulikuwa kuna level kubwa sana ambayo inatofautiana, sababu Stade Malien ni klabu ambayo tangu mwaka 1963 64 wakati michuano ya CAF inaanzishwa na sponsor wa kwanza na kuwa Dr. Kwame Nkrumah marehemu, ilikuwa ni Real Bamako ambao walicheza na Oryx Douala. Umeelewa? Yaani ni finali ya kwanza, Oryx Douala ni ya Cameroon, walicheza nao. Sasa ukienda kuangalia ni klabu likubwa heavyweight tangu miaka hiyo ya nyuma, ndio klabu ya kwanza. Lakini leo hii tunapokuja kuzungumza kuna hawa Real Bamako ambao na wenyewe pia wanashine, wanafanya vizuri. Ni timu ambayo ina chase dreams ambazo wako nazo Joliba Athletic, ambazo wako nazo hawa kina Stade Malien. So kwa mazingira haya naona ni mechi ambayo Real Bamako wanakwenda kukutana na kitu kizito. Yaani kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu kwa maana ya ule upawa ambao yuko nao Yanga ukilinganisha na Real Bamako, lakini pia upawa wa ligi ambayo Yanga anatoka kwa maana ushindani ambao anaupata na test ambayo anaipata Real Bamako, lakini pia kwenye quality ya wachezaji, yani experience, uzoefu ambao wanao wachezaji wa Young Africans ukilinganisha na wachezaji wa Real Bamako. Kwa hiyo kila eneo unaona Yanga ni kipaumbele kuelekea katika hii mechi. Ingawaje ilitoa pia faida ambazo wako nazo Real Bamako kuelekea katika hii mechi, ikiwemo pia advantage ya talents. Mali mpira wao hauna soko sasa hivi, kwa maana ya ligi ya ndani haina soko, hailipi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya timu zimeinvest katika youth projects kwa ajili ya kuuza nje wachezaji. Yaani sio timu za kushindana tena locally hapa Afrika, ni timu za kutengeneza wachezaji wakapeleka nje kama zinavyofanya timu za Ivory Coast. Nafikiri project ya Mali na Ivory Coast zinafanana, kwa sababu mtu ambaye amefanya revolution kubwa ya Ivory Coast kwenye football na youth project ndiye ambaye alitoka Ivory Coast akaenda kufanya Mali, ni huyo huyo mtu mmoja, sio? Na ndiye ambaye alikianzisha kituo cha Solben ambacho kiko chini ya Asante Kotoko, I mean chini ya ASEC Mimosas ya Abidjan. Ndiye ambaye ameenda kuanzisha project ya Mali JMAG ambayo iko Mali, ambayo imetoa wachezaji wengi sana. Ndio kituo ambacho kimetoa wachezaji wengi kwenda kwenye hizi club, na hizi club baadaye zinanufaika kwa kuuza wachezaji nje. Leo hii tukizungumzia generation ambayo ina talents nyingi ya miaka hivi karibuni ni generation ya Mali. Yaani Mali pengine kwenye timu, kwenye mataifa matatu ambayo yana vizazi vyenye wachezaji wengi vijana wenye uwezo mkubwa ni Mali, na project yao ilikuwa ni kufuzu finali za mwaka 2022 za Qatar, kombe la dunia. Ndio ulikuwa mpango. Bad luck hawakuchanga vizuri karata zao katika mchezo wa mwisho kabisa dhidi ya Tunisia, wakatolewa. Lakini ilikuwa ni generation ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kufanya hiyo kampeni. Imeshindikana and still wana project nyingine zinazokuja hapa chini. Sasa kwenye kikosi cha Real Bamako kuna wachezaji ambao ile generation ya Mali ya kina Daidai Semaseku ambao alienda TSG Hoffenheim baadaye akaenda Ugiriki, akina Amadou Haidara, sio akina Samake, ndio generation ambayo ina baadhi ya wachezaji wako Mali bado hawajaenda nje, wengine wao wako kwenye kikosi cha Real Bamako, the like of Makan Samabali ambaye yupo kwenye safu ya midfield ya hawa Real Bamako, tutamuona ni miongoni mwa wachezaji wazuri, akina Sheikh Nadia Kite anatokea upande wa kushoto, wenyewe namuita Vinicius Junior wa Bamako, ni miongoni mwa wachezaji ambao ndo wameandaliwa na kama taifa kwenye project ya kitaifa kwa ajili ya kwenda kupelekwa nje wauzwe. The like of last season tuliwaona hapa wakija ASEC Mimosas wakiwa na kina Karim Konate. Karim Konate ambaye sasa hivi yuko Salzburg, Austria, sio? Kabla ya kwenda Salzburg, Austria, Karim Konate kulikuwa kuna Omar Diakite kwenye kikosi cha ASEC. Alitangulia yeye kuondoka pia. Na kuna wachezaji wengine kadha wa kadha. So ni timu Real Bamako ni timu ambayo ina talents nyingi dhidi ya timu ambayo ina quality kubwa, kwa maana Young Africans wana quality. Alafu hawa jamaa wana talents. Yaani ni wachezaji ambao of course quality na talent unaweza kusema ni kitu kimoja. Advantage ya Young Africans Ni experience. Ndio hizo quality ambayo nazungumzia. Mchezaji ambaye ana talent afu amesha prove muda mrefu sana, ana experience. Lakini wale na Bamako ndio wachezaji wao ndio wanacheza michuano ya kimataifa, wanataka prove, na kuna baadhi ya wachezaji wengi sana ambao ndio mara ya kwanza wanacheza hii michuano ya CAF.
Sawa. Yanga wanaingia mchezo huu wakiwa na idadi ya wachezaji wawili ambao wanafahamu taifa la Mali namna lilivyo na aina ya soka ambalo linachezwa pale Mali. Djigui Diarra golikipa namba 1 pamoja na center half Mamadou Doumbia ambao mpaka sasa bado nafasi imekuwa finyu. Hatujui mchezo wa leo anakwenda kuanza ama na kamba ndefu ama inakuwaje kwa jinsi ambavyo mwalimu Nasri Nabi anaona ambavyo yeye inamfaa kufanya. Kuwa na wachezaji hawa ambao wana uzoefu mkubwa na mpira wa miguu na wamecheza Mali, kuna namna inawarahisishia Young Africans kuwa na mazingira mazuri ya mchezo kutana na mpinzani ambao watakuwa wanamfahamu kutokana na kuwa na wachezaji ambao wanafahamu aina ya mpira ya Mali.
Kwa yani criteria ndogo tu, yani msaada upo lakini kwa vitu vidogo tu, kwamba jamani hawa hawana mashabiki wengi sana uwanjani, mashabiki wao huwa hawashangilii, sio? Kuna mchezaji wao fulani anakimbia sana yule wanamuita Vinicius. Sio golikipa wao yule na weakness fulani. Yani ni criteria ndogo tu ambazo unazitoa tu kama summary. Alafu kuna details in details. Sawa? Ambazo sasa hizo kuzipata ndo ngumu. Kwa maana ya kujua zaidi kiundani kuhusu hao wachezaji na weakness yao, kwa sababu Djigui Diarra ni muda kidogo ametoka Mali, sio? Muda ambao ametoka pia sidhani kama alikuwa anafanyia evaluation wachezaji wa Real Bamako akiwa anajua miaka 6, miaka 3 4 mbele nitakutana nao. Alikuwa afanya hiko kitu. Lakini pia Mamadou Doumbia, kujua wachezaji jambo moja, lakini je, una jicho la kuzungumza tactically kumwambia kocha kwamba hawa wana weakness 1 na 2 na 3? Inawezekana ikawa hauna. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanawezekana kawa msaada, lakini pengine msaada mwingine mzuri zaidi kabla ya kufikiria kuhusu hawa wachezaji, inawezekana ukapata pale pale Mali. Kuna kitu kinaitwa intelijensia. Nazungumza sana wewe Hussein, nakwambia sana kuhusu intelijensia ya football tulikofikia. Yaani Young Africans sasa hivi wanatakiwa kuwa na mtaalamu ambaye yuko kule tayari, yuko Mali, ambaye na wastadi wale anawajua na kuambia. Usitake akwambie Mamadou nani Doumbia. Usitake akwambie Djigui Diarra. Unachukua details za Djigui Diarra kuhusu Real Bamako. Yeye atakwambia tu vitu vya juu juu tu, lakini sio in details umsikize Djigui Diarra akwambie kuhusu wale. Hawezi kukupa kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kuweni na intelijensia nzuri ili kufanya hiyo kazi. Leo hii wanavyocheza Ahli wacheze na Wydad na Raja Casablanca. Amri Benob ambaye ni mlinzi wa Raja wa zamani sasa hivi kwa Ahli hawezi kutosha kuambia ni msaada Beno atatuambia Raja weakness zao. Hapana. Ahli wameshatuma watu wao huko kwa kushirikiana na watu wa kule, watatengeneza graphics nzuri, watatengeneza ramani ya vita kwa kuwajua in details, kocha imsaidie. So Badri Beno atuambie yule mlinzi mwenzako aliyekuwa anacheza naye ana hiki ana hiki, yeye anaweza kukupa tu in summary tu, lakini so in details za kuambia. Kwa hiyo Mamadou pamoja na Djigui Diarra ni msaada partial, yani wa juu juu tu, so msaada in details. Labda kocha, ile kesi ambayo tulikuwa tunaizungumza jana ya Oliveira na Vipers, yeye anaweza kukupa in details kwamba mimi namjua Abdul Karim Watambala ana weakness 1 2 3 kwa sababu kamtengeneza mwenyewe. Angekuwa Bobosi pia angekwambia Milton Karisa anafahamu, lakini sio kesi hii. Hii ni kesi tofauti ambayo inaonesha mazingira mengine tofauti, mazingira ya mchezaji na aspect ya kimbinu ni kitu kingine tofauti. So sifikiri kama ni msaada wa kiwango hiko, labda ni msaada kwa kutoa tu pressure wachezaji kwamba pale napajua kuna duka la maji pale, ukiingia hivyo anauza vocha, hiyo ni msaada, lakini in details kukuelekeza tactical issues sifikiri kama anaweza kuwa na msaada huo.
Sawa, tunaona.
Na ukiona umerely kwa hao maana umefeli.
Okay. Tunaona leo wawakilishi wa Tanzania wakirudi na alama 3
Inawezekana. Inawezekana.
Kwa minajili ipi?
Kwa minajili ambayo nimezungumza hapa yote mbili. Yes, kwa maana ya quality ambayo wako nayo kwenye kikosi, mentality ya ushindi ambayo wameanza nayo dhidi ya Club Africain mpaka wamekuja kuendeleza dhidi ya Mazembe. Sifikiri kama Yanga eti wana count wamepoteza mechi dhidi ya US Monastir. Sifikiri, kwa sababu ni mechi ambayo mimi kwa 70% nilikuwa najua kushinda ni ngumu. Siku hapa. Ila hii mechi ni 50-50 dhidi ya Real Bamako. Wanaweza kuwafunga Real Bamako, ingaje sio timu ya kuianda sababu ina talents nyingi na kuna wachezaji ambao wana ubora mkubwa na hawakufika hapa kwa bahati mbaya. Ukizingatia hivyo vyote lazima viheshimu. Kwa hiyo Yanga kushinda inawezekana, kwenda sare inawezekana na kupigwa inawezekana. Yote ni majibu.
Real Bamako yuko nyumbani. Ni rahisi kuchukua alama 3 kwa mtu ambaye anacheza nyumbani, ili hali mchezo wake wa mwisho kucheza kwenye ligi, kwenye kombe la shirikisho aliondoka na alama 1.
Inawezekana. Akachukua alama 3 US Monastir walipambana wakachukua alama 1, lakini US Monastir huyu anaenda kucheza naye alifungwa yeye. Kwa hiyo inawezekana usirifaa hivyo. Mpira una hizo reference kwamba kwa sababu huyu alichukua alama 1 basi atamfunga huyo, iko kitu hakuna.
Sawa sawa.
Yes, hakuna. Kwa hiyo inawezekana kwa biashara tofauti na mambo yakaenda tofauti pia, kwa maana kwamba Bwana peleka maiki pembeni.
Nimesogea.
Kuna mambo mengi. Kwa hiyo hiyo ni advantage ambayo wako nayo kwamba yani unajua kupoteza Real Bamako kupoteza zile mechi zake mbili ni advantage pia kuelekea mechi hii. Kwamba bwana tushapoteza zile, tunakufa na huyu. Sababu tunapigana double header, wanacheza hapa anaenda Benjamin Mkapa. Wakiwa wanajua Mkapa ni pagumu, basi hii ya nyumbani ambayo ni rahisi tuirahisishe. Yes.
Sawa. Nikushukuru sana kwa wakati wako KILWA FINEST. Hakika nimeridhika na tusubiri saa 1 tushuhudie nini ambacho mwananchi anakwenda kufanya kwenye ardhi ya Mali.
Jazakallahu khair.
Asante. Mwanamichezo, tumezungumza hapa mengi kwenye kile ambacho unatamani kusikia kuelekea mchezo wa leo wa Kombe la Shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Real Bamako. Real Bamako yuko nyumbani, ni mchezo wake wa pili akicheza nyumbani sasa. Mchezo ambao alicheza nyumbani wa kwanza dhidi ya Monastir alimaliza kwa sare ya 1-1 na kuondoka na alama 1. Mwananchi mchezo wake wa mwisho alicheza hapa nyumbani dhidi ya TP Mazembe kuondoka alama 3 na magoli 3. Ushindi mnono kweli kweli na performance ilikuwa juu sana na kwenda kucheza na Real Bamako. Subiri nini ambacho kinakwenda kutokea baada ya dakika 90 kukamilika. Umemsikia hapa KILWA FINEST akichagiza na kupa chambuzi ya kinifu ya kile ambacho kwa natamani kusikia. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mkono salama, Albert Mringo nyuma ya kamera. Wakati mwingine tena, kwaheri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.